Mto unapokuwa umejaa, tunapokuja huku shuleni tunashindwa kuvuka kwa sababu mto umejaa, unapitwa vipindi. Matokeo yake mtihani ukifika, wewe si umepitwa kule, unafeli. Muda mwingine wengine wanakata tamaa, wanaacha kusoma, ndio hivyo wanaambulia kuolewa.
Kuna mito miwili, hizo mito zinatuletea changamoto wakati wa kuja shuleni, maana unaweza ukakuta maji yamejaa kwenye mto, na maana ukilazimisha uje shule unaweza hata ukapata hasara nyingine, unaweza ukatumbukia kwenye maji. Kwa hiyo muda mwingine tunaahirisha hata kuja shule. Nilikuwa naomba serikali isaidie labda hata kuweka madaraja angalau ili tuweze kufika shuleni salama.
Naomba serikali itusaidie tuwekee madaraja ili tuwe tunawahi au tuweze kuhamishwa shule zingine za karibu huko Ngashanda.
Walio wengi wanashuka tu kitaaluma kwa sababu anapitwa vipindi. Kwa mfano kama mtu ukifunga kwa siku mbili na ni siku ambazo labda ni za masomo yanaendelea, watoto kama hawa lazima kwa hizo siku mbili wanatakiwa afike apate msaada wa mwalimu binafsi, na akiwa mtoto akakosa huo msaada wa mwalimu binafsi, maana yake atakuwa ameachwa na hicho kipengele ambacho kimefundishwa. Lakini ikitokea wakati wa mitihani, wanalazimika watoto wawahi kufanya mitihani, lakini ikitokea hiyo siku kuna mvua zimenyesha ukakuta mito imejaa, utaratibu wa ofisi ya taaluma huwa tunawapa mitihani yao kwa kuchelewa ili wafanye tuweze kuwapima uwezo wao.
Kwa mtandao wa barabara tulionao, tuna jumla ya barabara 308 katika mji huu, mji wa Bariadi. Na kwenye upande huo wa mashariki inakomea pale maeneo karibu na Gitoya. Maeneo mengine kama zilivyo miji mingine, maeneo mengine hayajapimwa. Ni maeneo ambayo yataendelea kupimwa na mkurugenzi wa mji na kuchongwa na kukabidhiwa TARURA tayari kwa maendelezo.
Wito wangu kwa wanafunzi ambao wana kipindi cha mvua wanaotumia hii njia hii wasitumie hii njia hasa kipindi hiki cha mvua kubwa, watumie njia ile ya Ngashanda ama hii inayopitia Mahaha ambako serikali imejenga madaraja pale. Lakini mipango yetu ya baadaye, kwa sababu hii barabara pia inagusa maisha ya watu na kuna watu wengi pia wanaishi hii barabara, ni kuifungua ili eneo ili liweze kukabidhiwa wenzetu wa TARURA. Kwa hiyo jambo hili litatendeka mwaka ujao wa fedha wa 2024 2025 ili liwekwe kwenye mipango na barabara iweze kufunguliwa na tuwakabidhi watu wa TARURA. Lakini kwa wanafunzi mwezi Januari kuna sekondari mpya ya Matale ambayo tumeijenga kama halmashauri kwa nguvu za kushirikiana na wananchi na TASAF, na shule hiyo itafunguliwa mwezi Januari na itachukua wanafunzi wote ambao walipaswa kuja sekondari ya Simiyu, wataingilia kule, wataenda kusoma pale sekondari ya Matale ambayo tuko katika hatua za mwisho za kuisajili ili iweze kutumika mwakani mwaka 2024.